Ambayo ameyanena ameyatoa kwa maandiko.
Umekata hiyo?
Kwa hivyo jioni ya leo ni kuhakikishia kuwa chochote ambacho tutakachokisema katika viwanja hivi lazima kitatoka katika maandiko, na ndiposa tunawaomba wakaazi wa eneo hili waweze kutupatia masikio yao, alafu wao wenyewe watachanganua, wataangalia, waweze kutambua kama yale ambayo tunayoyanena ni ya kweli ama si ya kweli, kwa sababu nyakati ambazo tumefika ni nyakati tunafaa kuyachunguza maandiko ili tupate kuelewa, tusije tukafuata kila kitu mtu anasema. Mtu anasimama anasema ameokoka, alafu anatuambia ya kwake, alafu na sisi tunaamini bila kuchunguza kama yanapatikana ndani ya maandiko. Kwa hivyo watu wa Mungu ambao wanaotafuta uzima wa milele lazima kwanza waanze kuyachunguza maandiko ili wapate kuelewa ni nini kusudi la Mungu. Biblia inasema aje kuhusu njia ya wokovu.
Eh, sauti.
Na nafikiri tukienda kwa njia hiyo tutapata kuwa watu ambao tumemea ama kukua katika neno bila kudanganywa na mtu yeyote.
Ile ingine iongei.
Mwalimu wangu, hebu nisaidie Timotheo wa kwanza, kwa sababu mtangulizi wangu aliyeanza alishapiga dua, basi mimi nitakuwa ni wa kwanza.
Naam mwalimu.
Halafu leo tutafanya utangulizi kwa mambo mengi tu ambayo tutakayozungumza katika viwanja hivi, na wale ambao watakaotufuatilia kwa ukaribu watafaidika sana. Na katika mkutano wetu ni mkutano wa uhuru, ni mkutano wa kuuliza maswali, ni mkutano wa kukuja na kusema kuwa kile ambacho mnachosema kipatikani ndani ya maandiko, na sisi tutakupatia microphone hapa, tukae chini utufundishe. Timotheo wa kwanza 4:1, nisaidie hiyo mwalimu wangu.
Timotheo wa kwanza 4:1
Timotheo wa kwanza 4:1 ili tuweze kujenga mada.
inasema hivi mwalimu, basi Roho anena waziwazi
Inasemaje? Basi Roho anena waziwazi eti nyakati za mwisho
ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
kama 2024 wengine watafanyaje?
watajitenga na imani,
Wengine watajitenga na imani,
wakisikiliza roho zidanganyazo
wakisikiliza. Kwa hivyo Mungu alijua kuwa nyakati za mwisho kama 2024 kuna watu watajitenga na imani, halafu waanze kusikiliza roho zidanganyazo. Maliza.
na mafundisho ya mashetani.
Eti mafundisho ya mashetani. Kwa hivyo mwalimu wangu, tunafaa watu wa Masaku wanafaa kuanza kujua kuwa kuna mafundisho ya mashetani, na mafundisho ya mashetani, ili tuweze kutambua haya mafundisho kama yanatokana na Mungu ama yanatokana na shetani, lazima turudi ndani ya Biblia, tuanze kuchunguza Biblia, ili kila mtu anayesimama mbele yetu kutufundisha tupime maneno yake kama yanatokana na shetani ama yanatokana na Mungu.
Naam. Naam.
Tusije tukaamini kila jambo ambalo linalozungumzwa na wahubiri. Mwalimu wangu, na katika kufanya hivyo lazima tulinganishe hili na hili ili mwisho wake tuweze kupata jumla ya maneno.
Naam mwalimu.
Nisaidie ya Mhubiri 7, kitabu chake ni Mhubiri 7:27. Najua kuna watu ambao wanasema mtu anasimama anatoa andiko moja, na katika hilo andiko anaweka maneno yake. Akishaweka maneno yake ambayo hayapatikani ndani ya Biblia, na watu wanapata kuamini hivyo. Unaona, lazima tupate kulinganisha hili na lile ili mwisho wa siku tuweze kupata jumla ya maneno. Soma hilo andiko na waseme kwa jina la Yesu.
Maandiko yanasema hivi. Mhubiri 7:27 inasema mwalimu, tazama asema mhubiri,
Inasemaje? Tazama asemaje?
tazama asema mhubiri, mimi nimeyaona hayo
Anasema nini? Mimi nimeyaona hayo kwa kulinganisha hili na hili ili kuitafuta jumla ya maneno.
kwa kulinganisha hili na hili ili kuitafuta jumla.
Umesikia?
Naam.
Kwa hivyo Katika viwanja hivi Mungu akitujalia, kuanzia kesho na siku ambazo zitaendelea, tutakuwa tunamwaga maandiko zaidi ya 300. Kwa hivyo watu wakuje na kalamu na kitabu. Maandiko zaidi ya 300 tutakuwa tunamwaga hapa kila siku.
Naam.
Na najua mwalimu, wale ambao wanaofuatilia, mwalimu aliyetangulia, maandiko ambayo ameyasoma ni mengi na kila andiko lina fundisho lake. Sasa kwa sababu mwalimu alikuwa ashafanya utangulizi na nikamfuatilia kwa karibu, nikaona anajaribu kuzungumzia kipindi cha mwisho kuwa manabii wa uongo watatokea, si ndio?
Naam.
Sasa wacha tujenge mada katika hiyo, alafu kesho tutaanza vizuri, si ndio?
Kabisa.
Hebu nisaidie 23:1 Yeremia hiyo, alafu tujenge mada 23:1 Yeremia, soma hiyo. Kuna wachungaji ambao wametokea katika nyakati za mwisho, na hawa wachungaji nia yao kuu sio kukusanya kundi, lakini kulitawanya kundi. Unaona? Na mchungaji mwema anafaa kupatia watu chakula cha wakati, anafaa kuwapatia ujumbe ambao ni wa kuokoa, bali si yule ambaye analitawanya kundi. Hebu soma hilo andiko, inasemaje?
Inasema hivi: ole wao wachungaji
Ole wao wachungaji.
wanaoharibu kondoo za malisho yangu. Sawa.
Soma hilo andiko, inasemaje?
Inasema hivi: ole wao wachungaji
Ole wao wachungaji
wanaoharibu kondoo za malisho yangu
wanaoharibu kondoo wa malisho yangu na kuwatawanya, asema Bwana.
na kuwatawanya, asema Bwana.
Endelea.
Inaendelea na kusema hivi: kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi
Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi
juu ya wachungaji wanaowalisha watu wangu,
juu ya wachungaji wanaowalisha watu wangu, eti mmefanyaje?
mmetawanya kundi langu, mmetawanya kundi langu,
Kwa hivyo kuna wachungaji
kundi
wametawanya kundi la Mungu, si ndio?
ndio,
Alafu Mungu anamaliza akisema aje?
na kuwafukuza, wala hamkwenda kuwatazama.
Na kuwafukuza, wala hamkuenda kuwatazama.
Angalieni, angalieni, nitawapatiliza uovu wa matendo yenu, asema Bwana.
Angalieni. Naam. Haya. Haya, soma hilo andiko mwalimu, 23:1. Anza vizuri kwa sababu wanapoendelea kuangalia hii speaker.
Inasema hivi:
Na iseme,
ole wao wachungaji
ole wao wachungaji
wanaoharibu kondoo za malisho yangu na kuwatawanya,
wanaoharibu kondoo wa maisha yangu na kuwatawanya, asema Bwana.
asema Bwana. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi
Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi
juu ya wachungaji wanaowalisha watu wangu,
juu ya wachungaji wanaowalisha watu wangu, eti mmewatawanya kundi la.
mmewatawanya kundi langu, kundi langu,
Kwa hivyo katika miongoni mwa wachungaji kuna wale ambao wanalitawanya kundi la nani?
kundi la Mungu.
Sasa hawa wachungaji ambao wanaolitawanya kundi la Mungu bila kulikusanya kundi la Mungu, hao ndio tunafaa kuwachunguza.
Naam.
Alafu tuone watu wasije wakafuata, si ndio?
Kabisa mwalimu.
Kwa kuangalia maandiko lazima tutawatambua. Biblia inasema tutawatambua kwa matendo.
Yao.
Hebu nisaidie Yohana wa kwanza 1, Yohana wa kwanza 4 mstari wake wa kwanza. Yohana wa kwanza 4 mstari wake wa kwanza. Mwalimu aliyetangulia aliweka msingi kuhusu manabii wa uongo. Wacha tuangalie hiyo alafu tuweke mada.
Tuweke msingi katika mada. Yohana wa kwanza, mwalimu Chapchap. Yohana wa kwanza ile mstari wake wa kwanza
Inasema hivi, Yohana wa kwanza 4 mstari wa kwanza inasema, wapenzi, msiamini kila roho,
inasemaje? Inasemaje? Wapenzi, eti tusiamini kila roho,
bali zijaribuni hizo roho
bali sijaribuni hizo roho.
kwamba zimetokana na Mungu,
Kwa hivyo tunafaa kujaribu kila roho kwamba imetokana na nani?
na Mungu, na Mungu, kwa
Kwamba imetokana na nani? Kwa nini? Kwa sababu
sababu manabii wa uongo wengi, wa uongo wengi, wengi, wengi wametokea duniani.
eti manabii wengi ama wachache, wengi ama wachache, endelea, wametokea duniani.
Katika hili mwajua, inasema hivi, katika hili mwajua Roho wa Mungu.
Katika hili mwajua Roho wa Mungu,
Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili
kila roho ikirio kuwa Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu.
yatokana na Mungu.
Kwa hivyo mwalimu wangu, katika kipindi cha mwisho Yesu anatuonya kuwa manabii wa uongo watafanyaje?
Naam,
Watatokea dunia.
watatokea duniani.
Hebu nisaidie Mathayo 7 mstari wake wa 15. 7:15 Mathayo inasemaje?
7:15 Mathayo inasema hivi, mwalimu wangu. 7:15, twende. Inasema hivi, jihadharini na manabii wa uongo,
Inasemaje? Sasa tunaambiwa tujiweze kujihadhari na manabii wa uongo.
watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo,
Hawa watu watakuja kama wamevaa mavazi ya alafu
walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
walakini eti ndani yao watu wanakuja kama wamevaa mavazi ya kondoo,
Mbwa mwitu wakali.
ndani yao ni mbwa mwitu wakali.
Naam
Unaona? So lazima tuanze kujiandaa, lazima tuanze kuwatafuta hawa watu, lazima tuanze kuonya watu wasije wakaamini kila mtu.
kabisa,
Na tumeambiwa tuweze kuchunguza hizo roho kama zinatokana na Mungu ama zimetokana na shetani, si ndio mwalimu wangu?
ndio ndio mwalimu,
Kwa matendo yao tutawagundua, kwa sababu watu ambao wako na tamaa, tamaa ya pesa, tamaa ya mshahara, hawawezi kulichunga kundi.
tutawajua.
Hebu nisaidie 10:12 Yohana kwanza. Watu ambao wako na tamaa ya pesa, unaona, wanahubiri injili ya inaitwa injili ya prosperity gospel. Unaona, eti mtabarikiwa, mtajenga magorofa, mtapokea makontena kutoka China, tutanunua magari, biashara yako itapanuka.
Mtanunua magari.
Hiyo inaitwa prosperity gospel, lakini hakuna injili ya kuokoa hapo. Hawa watu ndio tunafaa kuwachunguza kama Yesu alisema wahubiri hivyo ama walisema wanahubiri ujumbe gani? Hebu soma hilo andiko,
Yohana 10 mstari wa 10 nasema hivi, 10:12 nasema, mtu wa mshahara wala si mchungaji, mchungaji
Yohana 10:12 inasemaje? Mtu wa mshahara eti wala si. Kwa hivyo kuna watu ambao ni wachungaji lakini ni watu wa mshahara, wanaojiita wachungaji lakini ni watu wa mshahara.
mshahara, mshahara, ambaye kondoo si ambaye kondoo si mali yake,
Wanafanyaje? Ambaye kondoo si mali.
humuona mbwa mwitu anakuja,
Umwona mbwa mwitu anakuja.
akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya.
Kwa hivyo mchungaji ambaye ni wa mshahara, hata akiona mbwa mwitu akikuja anafanyaje? Anaondoka, analiacha kundi, hawezi kulichunga kundi kwa sababu nia yake ilikuwa ni mshahara.
Mshahara.
Endelea na hapo chini.
Inasema hivi,
Hey,
wacha nisome mwalimu, samahani nilikuwa nimepotea. Inasema hivi 13, yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara,
inasemaje? Yeye anafanyaje? Yeye ukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara,
wala mambo ya kondoo si kitu kwake.
eti wala mambo ya kondoo si kitu, kwa sababu nia yake ni nini?
Kwake. Mshahara, mshahara.
Nia yake ni nini? Sasa hawa watu ndio tutawachunguza katika viwanda hivi.
Lazima tuwakague
Lazima tuwakawie ili tuweze kuulizana na wachungaji na wakaazi wa huku kama wataendelea kuwafuata ama wataghairi nia zao, si ndio?
kabisa.
Hebu kwanza nisaidie Petero wa pili 2 mstari wake wa kwanza. Wacha tuangalie tabia yao ya kwanza moja. Alafu katika viwanja hivi hata masuala ya Waislamu tutayaangalia kuanzia kesho.
Waislamu kama wanatusikia wajipange. Mwalimu, soma ile andiko 2
Petro wa pili mstari wa ngapi mwalimu?
wa kwanza.
Inasema basi,
Basi
wacha nisome mwalimu. Petro wa pili
Petero wa pili 2.
inasema hivi, Petro wa pili
Haya, Petero wa pili 2 mstari wake wa kwanza inasemaje?
2:2 inasema, lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu,
Lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu,
kama vile kwenu kutakavyokuwa kuwako walimu wa uongo,
kama vile kwenu kutakavyokuwa walimu wa uongo,
watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza,
eti watakaoingiza kwa werevu uzushi wa hawa wachungaji ama hawa walimu wa uongo wataingiza kwa werevu uzushi wa.
kupoteza, kupoteza, kupoteza,
Kwa hivyo watatumia werevu sana kuingiza uwerevu wa uzushi wa.
kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua,
Haya, soma. Wakimkana hata Bwana aliyewanunua,
wakijiletea uharibifu usiokawia
eti wakijiletea uharibifu sio
kawia.
wakijiletea uharibifu sio kawia. Endelea.
Inasema hivi, na wengi, na wengi, wengi, wengi watafuata ufisadi wao,
Eti na wachache ama wengi, wachache ama wengi, watafanyaje? Eti wengi watafuata ufisadi wao, na kwao njia ya kweli itatukanwa.
na kwa hao njia ya kweli itatukanwa.
Endelea.
Na katika kutamani
Na katika kutamani,
watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa.
watafanyaje?
Watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa.
Katika kutamani watajipatia nini?
Faida kwenu,
Katika kutamani watajipatia nini?
faida kwenu
Wasikia, hao ni wachungaji ambao ni wa mshahara. Katika kutamani watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa. Kwa hivyo ni maneno ya kutu, ili waweze kujipatia faida kwenu.
ya kutungwa,
Malizia.
ambao hukumu yao tangu zamani haikawii, wala uvunjifu wao hausinzi.
Hey. Alafu sasa hayo maneno ambao wanaoyatunga, Mungu akiwa mbinguni anasema hakuwatuma. Nipatie Yeremia 14 anzia 13. Wacha tusikie kama Mungu aliwatuma. Na leo ni utangulizi tu tunaweka, kesho sasa tutaanza kufundisha vizuri. 14 anzia mstari wake ni wa 13, Yeremia
14:13 inasema, ndipo nikasema, Bwana Mungu, tazama manabii huwaambia
inasemaje? Ndipo nikasema, Bwana Mungu, tazama manabii huambia
hamtaona upanga
hamtaona upanga.
wala hamtakuwa na njaa
Unaona, hivyo ndio wanahubiri injili ya tumaini. Unaona, hata kama kiangazi kimejaa wanasema hautaona.
kabisa. Njaa,
Hata kama uchumi imepanda juu wanasema, yani injili yao ni kupatia watu matumaini.
utapata kazi,
Unaona, hata kama hauna kazi utapata kazi, hautasoma, hauna hata vyeti vya kufanya nini, vya kwenda kutafuta kazi, wewe mwenyewe hauna bidii ya kwenda kutafuta hata mjengo ufanye, lakini ukienda kanisani utaambiwa haya maneno ndio wanaambiwa.
utapata kazi, utapata kazi.
Haya, soma,
Inaendelea na kusema hivi, bali nitawapa amani iliyo thabiti
inasemaje? Eti nitawapa amani iliyo thabiti.
mahali hapa. Ndipo Bwana akaniambia,
Ndipo Bwana akamwambia Yeremia,
hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi.
hao manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu
Mimi sikuwatuma, mimi sikuwatuma, wala sikuwaamuru, wala sikusema nao.
mimi sikuwatuma, mimi sikuwatuma, wala sikuamuru, wala sikusema nao.
Wanawapeni unabii maono ya uongo
Wanawapeni unabii wa maana ya uongo na wauzi na neno la ubatili
na uaguzi na neno la ubatili na hadaa ya mioyo yao.
na hadaa ya mioyo yao. Unaposikia jina hadaa, ina maana ni udanganyifu.
Ni udanganyifu, uongo
Unaona, kuhadaiwa ni kudanganyiwa ama ni kudanganywa.
kabisa
Unaona, kwa hivyo hawa watu wanaokuja na maneno inakuwa ni ubatili na hadaa ya mioyo yao.
kabisa
Unasikia?
kabisa.
Sasa wacha tuangalie ni akina nani wanaohadaiwa. Hebu rudi katika ile Petero wa pili 2 usome mstari wake wa 13 na 14. Wacha tuangalie ni akina nani ambao wanaohadaiwa, kwa sababu watu ambao wamesoma neno la Mungu hawezi danganywa.
Wale ambao wanaodanganywa ni wale ambao hawajasoma neno la Mungu, ndio maana wanakubali kila kitu. Soma hilo andiko 2, Petero wa pili 2, anzia mstari wako wa 13 usome na 14 hapo hapo.
Petero wa pili 13:14 inasema wakipatikana na madhara,
Inasemaje? Wakipatikana na madhara.
inasema hivi, wakipatikana na madhara ambayo ni ujira wa udhalimu wao.
Haya, hebu soma hilo andiko.
Inasema hivi, wakipatikana na madhara
Wakipatikana na madhara
ambayo ni ujira wa udhalimu wao,
ambayo ni ujira wa udhalimu wao.
wakidhania kuwa ulevi wakati wa mchana ni anasa,
Endelea.
wamekuwa ni mawaa na aibu, wakitafuta anasa zisizo kiasi
Hao wachungaji wamekuwa ni mawaa
na aibu,
na aibu,
wakifuata anasa zisizo kiasi
wakifuata anasa zisizo kiasi.
katika karamu zao za upendo, wafanyapo karamu pamoja nanyi.
Endelea.
Wenye
Wenye macho
macho yajayo uzinzi,
wenye macho yajayo uzinzi,
watu wasiokoma kutenda dhambi,
watu wasiokoma kutenda dhambi,
wenye kuhadaa roho zisizo imara
eti wenye kuandaa roho zisizo.
imara
Kwa hivyo roho ambazo zinaodanganya ni roho ambazo zisizo.
imara kabisa,
Unasikia? Kama roho yako iko imara katika neno, huwezi danganywa, huwezi hadaiwa hata kidogo. Unasikia? Huwezi hadaiwa hata kidogo, huwezi danganywa hata kidogo.
hawezi danganywa.
Sasa rudi katika 23:25 Yeremia. 23:25 Yeremia
Inasema hivi 23:25 Yeremia inasema, nimefika mwalimu.
inasemaje?
Inasema hivi,
Soma kwa jina la Yesu.
nimesikia walioyasema manabii wanaotabiri uongo
Nimesikia, Mungu anasema nimesikia wanaosema manabii waliotabiri uongo kwa jina langu wakisema, nimetoa ndoto, nimetoa ndoto.
kwa jina langu wakisema, nimetoa ndoto, nimetoa ndoto. Je, mambo haya yatakuwa katika mioyo ya manabii wanaotabiri uongo hata lini?
Je, mambo haya yatakuwa katika mioyo ya manabii wanaotabiri uongo mpaka lini?
Manabii hao wenye udanganyifu
Manabii hao wenye udanganyifu katika mioyo yao wenyewe wanaodhania ya kuwa
katika mioyo yao wenyewe, wanaodhania kuwa watawasahaulisha watu wangu jina langu kwa ndoto zao.
watawasaulisha watu wangu kwa ndoto zao. Umesikia?
Naam.
Sasa huyo ni Yeremia anaambiwa Mungu hakuwatuma hao ndio manabii wanaoota ndoto na kukuja kuambia wachungaji. Kwanza mwalimu, wale manabii ambao wanadai wanaenda wanazungumza na Mungu, sijui milimani, sijui Mungu alikuja akawaambia maneno usiku, sijui Mungu akafanyaje, alafu wanakuja wanaambia washiriki.
Naam.
Wacha tusikie kama siku hizi za mwisho kuna manabii wanazungumza na Mungu direct, halafu wanakuja wanaambia wachungaji. Wacha tusikie kama Biblia inaruhusu hivyo ama inasema hivyo. Hebu nisaidie Waibrania 1 mstari wako wa kwanza. Waibrania 1 mstari wako wa kwanza. Wacha tuangalie. Kuna manabii wanadai wao wanaenda wanazungumza na Mungu, wanakuwa kama mediators. Ati Mungu anawapatia ujumbe, wanakuja wanapatia washiriki. Wacha tujue kama Biblia inasema hivyo ama ni nani ambaye tunayemsikiza, nani anafaa kutupatia ujumbe direct kutoka kwa Mungu. Soma ile andiko.
Inasema hivi
Waibrania 1:1
1:1 Waibrania inasema hivi, Mungu ambaye alisema zamani zamani na baba zetu katika manabii
inasemaje? Mungu ambaye alisema na baba zetu katika manabii,
kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi,
huyo Mungu alisema na hao baba zetu kupitia manabii kwa sehemu nyingi na njia nyingi,
mwisho wa siku hizi
eti mwisho wa siku hizi
amesema na sisi katika
eti amesema na sisi katika. Kwa hivyo tunafaa kumsikiza nani? Sio nani?
manabii wahubiri wa uongo.
Sio nani? Umesikia? Kwa hivyo saa hii jambo lolote ambalo tunafaa kulijua, tunafaa kusikiza nani?
Mwana
Tunafaa kumsikiza Bwana.
Hebu nisaidie 3:36 kitabu ni cha Yohana. Mwalimu anapoendelea kujiandaa kuweka projector. 3:36 kitabu ni cha Yohana.
Inasema hivi 3:36 inasema, amwaminie mwana ana uzima wa milele, asiyemwamini mwana
Inasemaje? Amwaminie mwana ana uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima,
hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
bali ghadhabu ya Mungu inafanyaje?
Inamkalia
Kwa hivyo tunafaa kusikiza nani?
mwana.
Yeye ndiye anayetuonyesha njia. Nisaidie 14:6 Yohana.
14:6 Yohana inasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Inasemaje? Mimi ndimi njia, kweli. Umesikia? Kwa hivyo Yesu anakuwa njia, kweli na uzima, sio manabii, si ndio?
Na uzima kabisa
Kuna wengine hata wanadai wao ndio njia ya kupeleka watu, na tutawaangalia hapa katika projector. Tutawaangalia hapa, tutaweka mambo wazi. Unaona? Lazima watu watakasike na kweli. Lazima watu watakasike na kweli ambalo ni neno la Mungu, ambalo ni neno la Mungu, si ndio?
la Mungu kabisa mwalimu.
Hebu nisaidie 24:24 kitabu ni cha Mathayo. Ujumbe ambao mwalimu alitangulia ulikuwa wa kuangalia manabii wa uongo. Leo tunaweka misingi. Sikia Biblia inasema nini?
24:24 Mathayo inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema kwa maana watatokea makristo wa uongo
Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa
na manabii wa uongo, na watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini.
ishara kubwa na maajabu. Kwa hivyo kuna watu ambao watatokea watajiita makristo, si ndio?
Ndiyo
Na Mungu na Yesu akasema akawaita hao ni makristo wa uongo.
kabisa
Hao makristo wa uongo watatoa ishara kubwa na maajabu, si ndio?
kabisa, na maajabu
Ishara kubwa na maajabu. Kupitia hizo ishara wapate kufanyaje?
wapate kuwapoteza kama yakini hata wateule.
Kwa hivyo hata wateule wasipochunga watapotezwa kwa sababu ya ishara na maajabu.
Maajabu.
Na maajabu, unasikia?
Ndiyo
Sasa lazima tuanze kujipanga. Watu waanze kufunga mishipi viunoni, kwa sababu yale maneno ambayo tutakayozungumza katika viwanja hivi, yaani kama kuna crusade ambazo umehudhuria na kushuhudia nyingi, basi nataka kuhakikishie kuwa hizo hazikuwa crusade.
mshipi.
Hii ndio itakuwa ya kwanza kwa maisha yako.
Naam,
Hii ndio itakuwa ya kwanza kwa maisha yako, si ndio?
ndiyo mwalimu.
Mwalimu, hebu nisaidie kitabu ni cha Yohana 17 uanzie 16 usome na 17.
17:16
Alafu usome na 17.
inasema hivi.
Inasemaje?
Yohana 17:16 inasema mwalimu, wao si wa ulimwengu
Sasa huyo ni Yesu akiwa anawaombea wanafunzi wake kwa Baba, anawaombea wanafunzi wake kwa Mungu. Anasema hao si wa ulimwengu huu. Endelea.
kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Kwa sababu Yesu hakukuwa wa ulimwengu huu, alitoka kwa Baba. Endelea.
Watakase kwa ile
Watakasa kwa ile kweli.
neno lako ndiyo kweli,
Naomba utulie hapo. Kwa hivyo Yesu anasema kuwa hawa wanafunzi aliyopewa akiwa mikononi mwake watakaswa kwa kweli, na neno la Mungu ndio kweli, na neno la Mungu ndio kweli, si ndio?
ndiyo kweli
Hebu nisaidie Yohana 1:1 usome mpaka 3.
kabisa. 1:1 Yohana inasema,
Inasemaje?
hapo mwanzo kulikuwako neno,
Hapo mwanzo kulikuwa na neno,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuwako kwa Mungu, naye
naye neno alikuwa Mungu.
neno alikuwa.
Mungu.
Mstari wa 14 hapo hapo inasemaje?
14 inasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake.
Naye huyo neno akafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu. Kwa hivyo neno la Mungu ni nani?
Yesu Kristo mwenyewe, Yesu mwenyewe
Neno la Mungu ni nani? Ndio maana tunafaa kumfahamu kuwa Yesu ni nani.
mwana wa Mungu.
Kwa hivyo kuna watu ambao, na ile fundisho mwalimu alifanya introduction akasema Kuna watu ambao wanaamini Utatu Mtakatifu. Wanasema ndani ya Biblia kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, halafu kuna mwingine watatu wanamwongeza anaitwa Mungu Unaona?
Mwana, Roho. Ndio.
Wanasema ndani ya Biblia kuna Mungu watatu, kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana
Watatu. Kuna Mungu Roho.
na kuna Mungu Roho. Unaona?
Ndio.
Hao ni miungu watatu ambao wanaopatikana ndani ya Biblia.
Wanasema
Wanasema 1 2.